Mnyama kobe na kuuliza, ujanja huo umetoa wapi? Kama ni Mungu amekupa, amen, haleluya. Dhoruba inapokukumba, mtu akipita pembeni, ukisikia kishindo, kichwa chako unakificha. Mnyama kobe na kuuliza, ujanja huo umetoa wapi? Kama ni Mungu amekupa, amen, haleluya. Dhoruba inapokukumba, mtu akipita pembeni, ukisikia kishindo, kichwa chako unakificha.
Ni kweli kabisa, kobe hata ukimkamata hatikisiki wala hakimbii, na hii ni kutokana na uthabiti wa imani yake, maana anaamini kabisa ya kwamba lile gamba lake ni msaada tosha na adui yake hamwezi. Cha kushangaza, mtu anayesema anamfahamu Mungu pengine ni Mkristo na hata aliyeokoka, matatizo, shida na tabu zinapomfika anasahau kabisa kama Yesu ni mwamba, na matokeo yake ni kukimbia kwa uganga wa kienyeji ama kwa majirani wasiokuwa na ushauri wa kimungu. Akilala usiku kichwa kinamuuma, eti panado huwezi kupona, maana wewe sio mgonjwa. Acha tembee barabarani, manake anahesabu vidole, anahesabu, anahesabu mpaka vyote vinaisha mikononi, anainama chini kuhesabu, na yote hayo ni matatizo. Nami nauliza swali, kati ya gamba ambalo kobe analitegemea na mwamba ambaye ni Yesu, ni kipi kina ulinzi zaidi? Jibu unalo wewe mwenyewe. Zaidi sana, Mungu amekupa akili nzuri, si kama ya kobe, na una washauri wazuri tu wa mambo ya kimungu. Lakini pamoja na hayo yote, imani yako ni ndogo, changa, yaani haba. Na hii inaonyesha barabara kabisa ya kwamba kobe ni mtu wa imani kuliko wewe. Aisee, pole sana.
Kobe, kobe, watembea na nyumba yako. Kobe, kobe, uiachi nyumba yako. Matatizo yakikupata, gamba lako ni kimbilio. Kobe, kobe, watembea na nyumba yako. Kobe, kobe, uiachi nyumba yako. Matatizo yakikupata, gamba lako ni kimbilio. Lakini mwanadamu anahangaika, kimbia huku na kule, msaada amekosa. Kwa nini kobe akushinde kutumia akili? Kobe, kobe, watembea na nyumba yako. Kobe, kobe, uiachi nyumba yako. Matatizo yakikupata, gamba lako ni kimbilio. Kobe, kobe, watembea na nyumba yako. Kobe, kobe, uiachi nyumba yako.
Matatizo yakikupata,